Na nimeweza kusogezea changamoto tano wanazokumbana nazo wanaume baada ya kuoa wanawake wenye bikra. Ni muhimu sana kujua kwamba hizi changamoto huwa zinatokea hususan baada ya wanaume kuoa wanawake wenye bikra, lakini sio kwamba ni asilimia zote wanawake ambao wanaolewa wakiwa na bikra hufanya hizi changamoto katika ndoa, lakini baadhi yao hufanya hizi changamoto ambazo nitaweza kuzitaja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi changamoto endapo au asilimia kubwa ya wanaume wengi ambao wameoa wanawake wenye bikra hukumbana hizi changamoto kutokana na jinsi ambavyo wanawake hujikuta au wanawake ambao wameolewa na bikra hujikuta wanafanya hizi changamoto. Changamoto ya kwanza, hawatulii kwenye ndoa zao. Hii ni kwa sababu wanakuwa wanashawishiwa na marafiki zao au wewe wao wenyewe baada ya kusikia maneno fulani kwamba ukichepuka kidogo kuna watu watakufundisha mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya changamoto ambayo huwa inatokea kwa wanaume ambao wanaoa wanawake wenye bikra. Na pia changamoto ya pili, kutoheshimu waume zao. Kwa kawaida wanawake ambao wameolewa na bikra wanapochepuka kidogo huwa wanajikuta wanasahau hata ile fadhila au ile heshima ya mwanaume kipindi alivyokuwa ameolewa akiwa na bikra. Kwa hiyo hali hiyo huwa inapelekea kutowaheshimu wanaume. Kwa hiyo mojawapo ya changamoto ambayo hupatikana pale mwanamke anapochepuka kidogo akampata mwanaume mwingine, kwa hiyo ile heshima inapungua kwa mume wake. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto pia ambayo inamkumba mwanaume anayeoa mwanamke mwenye bikra. Na pia changamoto nyingine, kufumaniwa mara kwa mara na mwanaume, iwe kwenye simu au mubashara. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni changamoto kubwa sana ambayo huwakumba wanaume baada ya kuoa wanawake wenye bikra. Hii changamoto asilimia kubwa wanaume ni rahisi au wafuma wanawake wao katika message au kuwafuma live, kwa sababu wanawake ambao wameolewa na bikra kwa kawaida huwa wanataka kujaribu mara kwa mara, na wanapochepuka mara moja huenda mazima. Kwa hiyo hali hiyo wafanya waweze kufumaniwa mara kwa mara. Na pia changamoto nyingine, kutoa maneno ya shombo. Mwanamke yoyote ambaye ameolewa na bikra anapohonja nje, kwa kawaida huanza kumdharau mwanaume, ijapokuwa sio wote, lakini asilimia kubwa huwa wanapohonja nje furaha au mapenzi huanza kutoa maneno ya shombo kwa mwanaume. Unaweza kukuta mwanamke anamjibu mwanaume, kwanza wewe ni mwanaume gani? Kwanza hujui mapenzi, kwa sababu ya kwamba ameonja sehemu nyingine. Kwa hiyo ni rahisi kutoa maneno ya shombo. Na pia changamoto nyingine hupelekea kuwaua waume zao kutokana na msongo wa mawazo. Ni muhimu sana kujua kwamba wanawake wenye bikra asilimia kubwa wamepelekea waume zao kufa kwa sababu ya yale mambo ambayo wanayafanya katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizi ndizo changamoto tano ambazo hukumbana nazo wanaume ambao wanaoa wanawake wenye bikra. Kizazi cha sasa wanawake wanapoolewa na bikra hujikuta wanafanya baadhi ya mambo ambayo hayaeleweki. Kwa maelezo zaidi unaweza kunifollow WhatsApp, namba ni Isaac Kanyankole 26 ili uweze kupata mafunzo zaidi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736 ili uweze kupata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ili uweze kujifunza zaidi namna gani ya kuweza kumfurahisha mwenza wako, namna gani ya kuweza kufurahishana wakati mnapokuwa mnafanya faragha. Kwa hiyo hakikisha unanicheki ili uweze kupata mafunzo yote.